Yes, bana, hatimaye Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwepo na habari njema sana kuhusiana na mchezaji Ramazan Chobwedo, nyota na kiungo mshambuliaji almaarufu, unaweza ukasema anacheza kiungo mshambuliaji nafasi ya winga wa pembeni upande wa kushoto. Amekuwa na msimu bora sana, amekuwa na nyakati nzuri sana kwa hivi karibuni, amesikika masikioni na ametazamwa zaidi katika mitandao ya kijamii ikiwa ni kivutio cha watu wengi wapenzi wa soka kulingana na soka safi analolicheza Ramazan Chobwedo akiwa na TRA United ya pale mkoani Tabora. Sasa iko hivi, TRA United Sports Club wameshakubaliana na Ramazan Chobwedo kumuuza. Just imagine, upande yuko Pacome Zouzoua Eri Profesa, upande yupo Ramazan Chobwedo, kana kwamba winga anacheza 11 Pacome Zouzoua, winga moja anacheza Ramazan Chobwedo, juu yake yupo Allan Okello Starboy, nyuma yake kidogo anapata sapoti ya viungo bora zaidi Mudathir Yahya Bas, bila kumsahau Duke Oga Abuya, na nyuma yupo mlinzi imara Msukuma Mohamed Damaro Camara akiwa na cement eneo la kiungo katika safu ya kiungo cha Young Africans. Imagine hiyo itakuwa ni squad nusu tu ya attacking midfield ya Young Africans. Pembeni Chobwedo Ramazan, Pacome Zouzoua baraha lake. Jaribu tu kuvuta picha we mwenyewe then niambie, utakutana na walinzi kama kina Nickson Kibabage, wataleta timu uwanjani wapinzani au watakimbia? Kwa mujibu wa tetesi zilizopo, tetesi za usajili, tunafahamu huu sio wakati ambao timu zinaweza kusajili, lakini ni wakati ambao timu zinapovutiwa na mchezaji wanaingia makubaliano ya awali, makubaliano ambayo nitakuja kusainiwa mkataba rasmi baada ya ligi kutamatika kwa msimu huu na dirisha kufunguliwa rasmi. Sasa iko hivi, Young Africans wamefikia makubaliano ya awali na Ramazan Chobwedo na karatasi za awali zinasainiwa kusubiria msimu utamatike ahamia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Japo baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Simba Sports Club kwa performance ambayo alionyesha wakitoa sare, Simba pia walipush kupata saini yake, lakini mchezaji inaonekana alikuwa anatamani zaidi kwenda kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, pamoja na habari ambazo zilikuwa zinaelezwa kwamba Singida Black Stars walipeleka ofa yao ya milioni 120 pesa za Kitanzania kwa ajili ya signing on fees na mkataba wa miaka 3, lakini Chobwedo bado alikuwa anaamini kana kwamba anaweza akapata simu moja kutoka kwa hawa wakubwa Simba au Dar es Salaam Young Africans, na hatimaye amepata mkataba mnono kulingana na kile ambacho amekubaliana kwa mkataba wa awali. Yes, anakwenda kupata dili bora zaidi, and of course huyu ni mchezaji pekee kiungo mshambuliaji anayecheza nafasi ya winga msumbufu zaidi ndani ya ligi kuu NBC. Hakuna winga ambaye anaweza akafika kwenye uwezo wa Ramazan Chobwedo katika kile ambacho amekionyesha. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya dribbling, ana spidi, ana pasi za mwisho pamoja na timu anayocheza. Laiti kama angekuwa anacheza na wachezaji ambao wana matumizi sahihi ya nafasi, leo tunavyozungumza Ramazan Chobwedo tungekuwa tukimuimba zaidi. Amevutia watu wengi kutokana na staili yake ya uchezaji, amepiga upala, ameachia uchebe, watu wanamfananisha na Bryan Mbeumo wa Manchester United, lakini huyu ni Ramazan Chobwedo, yeye akisema alikuwa anatamani sana kupokea simu kutoka kwa hawa wakubwa. And of course Young Africans mnaweza mkatuambia Engineer Hersi Said kwa akikamilisha usajili huu wa Ramazan Chobwedo, dirisha kubwa linalokuja la usajili, watakuwa wameongeza kitu kikubwa zaidi kwenye kikosi chao. And of course kuwa na Ramazan Chobwedo ni bora zaidi kumiliki akina Buba Jamehi kwenye kikosi, kwa sababu potential yake ni kubwa sana. Ramazan Chobwedo hajaonesha kwenye game ndogo pekee, ameonesha kwenye game kubwa zote. Amemnyanyasa Nickson Kibabage, amemnyanyasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, amewanyanyasa kina Ibrahim Imoro wa Singida Black Stars. Singida waliokota chuma mbili pale dhidi ya TRA United. Simba wametoa sare, Young Africans wametoa sare, lakini bado performance yake kama mchezaji binafsi katika zile game ambazo maybe TRA wamepoteza, lakini bado anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye ana potential, ana quality, ana uwezo mkubwa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utavipata kwa Chobwedo peke yake, lakini soka lake limekuwa la kuvutia mno. Anacheza soka la nguvu huku akiwa na skills mguuni, akiwa anahitaji zaidi kufikia katika ile end product iliyo bora zaidi. Nadhani sasa akipata benchi bora la ufundi, viongozi, posho safi, mazingira bora ya kazi, atakuwa na baraa. Mimi najaribu kuimagine kwa hizi tetesi kana kwamba amejiunga Dar es Salaam Young Africans, navuta picha, anacheza Pacome Zouzoua katika kiwango bora, anacheza winga katika kiwango bora, Ramazan Chobwedo. Juu yao kuna mastaa, sijui itakuwaje, lakini nikwambie nyakati njema na bora zinakuja na kufurahisha katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Si mlisema injinia arudi kusajili? Ameanza kazi rasmi. Tuambie maoni yako chini ya comment section hapo. Ramazan Chobwedo, dili lake kwenda Young Africans, big yes au big no? Kwako wewe unaona ni usajili ambao unafanywa kwa sababu ya mihemko? Ana umri wa miaka 26, sio mzee. Please usije ukasema Chobwedo ni mzee. Hapana, ana 26 years old now, na sasa anakwenda mitaa ya Twiga na Jangwani kufaa bara lake. Hapa Young Africans wamepata mchezaji au wamepatwa na jua?